Naam, natumai hujambo na karibu katika SAVP TV tena usiku wa leo tuko katika dondoo za habari. SAVP TV na kutangazia moja kwa moja kutoka makao makuu ya nchi katika jiji la Dodoma. Jina langu ni Dayo Biswalo, nyuma ya kamera ni Daudi Hemed Daudi. Yako mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo, lakini miongoni mwa hayo ni pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili yaitaka familia ya marehemu Swalehe Mshale kufika ofisini hapo na kuchukua mwili wa marehemu. Lakini pia tukiangazia katika habari nyingine, waziri wa afya Ummy Mwalimu amewataka wanawake kurejea katika familia zao na kuzingatia malezi. Lakini tukielekea huko mkoani Tabora, mahakama ya Tabora imeweza kumwachia huru mtuhumiwa aliyeua bila kukusudiwa. Na sasa moja kwa moja tuanze na habari kubwa kabisa ambayo imeweza kutikisa. Kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kwa siku mbili hivi tatu, naamini kabisa utakuwa kuna kitu umekipata. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi ameitaka familia ya marehemu Swalehe Mshale kufika katika uongozi wa hospitali hiyo ili kuwakamilisha taratibu na kupatiwa mwili wa mpendwa wao. Akiongea kwa njia ya simu, Profesa Janabi amesema taratibu zote ziko wazi, hivyo familia hiyo inatakiwa kufika hospitalini hapo na kuweka bayana kwamba watalipa deni hilo kwa muda gani, ni miezi 6 au mwaka mmoja, ili kuweza kupewa mwili wa marehemu mpendwa wao kwa ajili ya mazishi. Itakumbukwa mapema leo familia ya marehemu Swalehe Mshale mwenye umri wa miaka 74 wa Mbagala Maji Matitu iliomba serikali kufuatia deni la milioni 10 wanalodaiwa na hospitali ya taifa Muhimbili ambalo limefanya wasiruhusiwe kuchukua mwili wa mpendwa wao mochwari toka alipofariki Februari 10 mwaka 2023. Na waziri wa afya mbunge wa jimbo la Tanga Ummy Mwalimu amewataka wanawake nchini kurudi kwenye wajibu wao wa msingi wa malezi wa watoto na sio kuwekeza muda mwingi kwenye kutafuta fedha. Ummy Mwalimu amesema malezi yatawanusuru watoto wao dhidi ya vitendo vya ukatili. Ummy Mwalimu ameyasema hayo wakati akiongea na wanawake wa jiji la Tanga katika kongamano maalum la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutumikia vizuri wa Tanzania lililohudhuriwa na wanawake mbalimbali akiwemo DAS wa Tanga Mikaya Tumaini. Ummy amenukuliwa akisema wanawake tumesahau wajibu wetu wa kulea watoto sambamba na kwamba tunakimbizana na shilingi na majukumu na malezi na matunzo ya watoto wetu, na jukumu hilo tunasahau kuwa ni la kwetu. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipokuwa akizungumza na wanawake huko jijini Tanga. Sasa tuelekee moja kwa moja jijini Dar es Salaam ambako waziri wa uwekezaji na viwanda, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali imetoa vibali vya kuingiza mchele nchini tani 90,000 kwa ruhusa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa zao hilo katika taifa, na pia serikali imeondoa baadhi ya kodi ili zao hilo liweze kuongezeka kwenye soko. Waziri Kijaji ametoa kauli hiyo Dar es Salaam leo ambapo amenukuliwa akisema tunatarajia kuanzia mwisho wa mwezi huu wa pili, wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu hivi, zao la mchele litapungua bei na Watanzania waweze kufikia zao hilo na kununua kwa bei inayohimilika. Haya maneno ya Ashatu Kijaji, waziri huyo wa viwanda na biashara. Mahakama Kuu ya Kanda ya Tabora imemwachia huru Jonas Charles maarufu kama Mkondo Abisai, mkazi wa wilaya ya Sikonge, aliyekabiliwa na makosa ya kuua bila kukusudia. Akisoma uamuzi huo wa mahakama, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Dr. Mwajuma Kadiru Juma amesema mahakama imepitia hoja za pande zote mbili katika shauri hilo na kubaini mashtaka aliyotenda kosa hilo bila kukusudia. Amesema kuwa ameshakaa muda mrefu zaidi ya miaka 6 gerezani, hivyo adhabu hiyo basi inatosha. Hivyo ameachiwa huru katika na kurejea uraiani, lakini ameambiwa kuishi kistaarabu bila kutenda makosa. Jonas alishitakiwa kumuua bila kukusudia kwa kumchoma kisu mara tatu Wilson Kaswiza mnamo mwaka 2010. Hata hivyo, kwa upande wa mashtaka chini ya wakili Tonosie Luketa aliambia mahakama kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 22 mwaka 2010 baada ya kumchoma kisu zaidi ya mara tatu marehemu Wilson katika vurugu zilizotokea wakati wakiwa kwenye moja ya starehe kijiji cha Kawale wilayani Sikonge mkoani Tabora. Naam, hayo tu ndio tuliokuandalia usiku wa leo katika dondoo za habari kutokea hapa SAVP TV, lakini pia unaweza kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya vipindi mbalimbali kupitia Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la SAVP TV. Mimi ni Dayo Biswalo kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha matangazo haya. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa SAVP TV. Alamsik.